Karibu katika makala ya Tarehe Dume, makala iliyoandaliwa na kusimuliwa nami Omari Madiva. Ikumbuke jana, ithamini leo, kisha tengeneza kesho iliyokuwa njema ya kufurahia maisha ya ustaafu. Kuna mstari mdogo na mwembamba unaotenganisha kati ya kustaafu kwa furaha ama kustaafu ukiwa umenuna. Mstari huu sio mwingine, ni ule unaoitwa maandalizi ya kustaafu. Maandalizi ya kustaafu yatakupa tabasamu nje ya mila na desturi ya mshahara na kuzeeka vizuri ikiwa hauchekai wala kunuka kikwapa. Katikati ya giza nene la jana na leo, kisha leo na kesho ni fumbo kubwa. Ndiyo maana kuna umuhimu mkubwa wa kujipanga kimaisha kabla ya kuachana na upepo wa kiyoyozi ofisini. Kwa bahati mbaya sana, macho ya waajiriwa wengi yanatazama leo kwa kuiponda kila senti inayoingia mfukoni. Golikipa wa kutumainiwa katika klabu ya Yanga yenye maskani yake mtaa wa Jangwani, Abu Twalibu Msheri, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliwahi kuandika, pesa huongea lugha moja tu, ukinitunza leo nitakusaidia kesho. Hekima iliyojificha katika nukuu hii ni kuwa lazima mtu uachane na kuelekeza mshahara wote katika starehe na kupanga kesho yako ili usidharirike na watoto wadogo. Maandalizi ya kustaafu ni vita ya kupambania malengo na ndoto zako za maisha ili uwe na uzee mzuri wa kutopiga virungu na kusemangwa. Silaha kubwa katika vita hii ni shilingi ya mshahara wako. Kuitumia vizuri itakupa ushindi katika maendeleo na kufurahia maisha. Maisha ya heshima, kutukuzwa, shangwe, vifijo na nderemo kipindi ukiwa kazini na hata baada ya kustaafu yanatokana na namna ulivyojipanga vizuri katika kuitumia fedha ikashambulie na kukuletea maburungutu ya noti. Kujipanga vyema kuna raha yake, kama kuishi bila ya kukopa na kulipa na kusikia kwa watu wakilalamika na kila tarehe kwao ikiwa ni tarehe dume, kwa sababu mshahara wao unapita kwenda kulipa madeni na matumizi yasiyo na macho wala miguu. Kubwa kuliko ni kuendelea kuponda raha baada ya kustaafu, kwa sababu fedha ipo. Mbobezi wa uchumi na biashara hayati Profesa Honesti Prosper Ngowi kutoka Chuo Kikuu Mzumbe alisikika akisema, siku unaojiriwa kwa mara ya kwanza ndio muda wa kujiandaa kustaafu. Kujipanga mapema na kustaafu kunasaidia kuwa na kiwango kikubwa cha fedha kitakachomudu maisha ya kazini na maisha baada ya kustaafu. Janet Maraisi, makamu wa Momentum Metropolitan, anasema 6% ya wastaafu wanaopatikana katika ardhi ya Mzee Madiba Nelson Mandela, Afrika Kusini, ndiyo wanaoendelea kufurahia maisha mazuri kufanana na yale ya kazini. Hali hii inatokana na wastaafu wengi kuto kujiandaa kipindi wakiwa kazini. Hivyo kama wewe ni mwanasiasa, mwanamichezo ama mtumishi wa umma, usiongeze idadi ya wastaafu waishio kwa shida kwa kufanya maandalizi ya maisha huko uraiani. Kustaafu hakutakuwa mwisho wa kunywa maji baridi, kunukia, kupendeza, kunawili, kuizunguka dunia, na sio mwisho wa bando la kuchati na mwenza wa ujana wako, endapo utaanza kujiwekeza na kuweka mikakati ya kiuchumi mapema. Asante kwa kusikiliza makala hii iliyoandaliwa na kusimuliwa nami Omari Madiva.